Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba YANGA washamaliza katika kilele cha wiki ya mwananchi mchezo wa kirafiki na mambo mengine yakiwemo tamasha lao kubwa ambalo wanalifanya kila mwaka kabla ya kuanza kwa msimu mpya. Katika msimu wa kimashindano 2023-2024 YANGA wamefanya tamasha kubwa ambalo limeweza kutikisa Afrika Mashariki na Kati. Tamasha kubwa wakiwatambulisha wachezaji wapya na mchezo wa kirafiki na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini YANGA jana wakati wakitambulisha kikosi chao kipya na mambo mengine ni kwamba hawakumaliza kile ambacho wengi walitarajia. Wengi walisubiri kuona YANGA Sports Club wakimuaga rasmi Fiston Kalala MAYELE ambaye anatimkia timu ya Pyramid FC. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba timu ya YANGA Sports Club haina mamlaka ya kuweza kumuaga mchezaji huyo, maana mchezaji huyo si mchezaji halali wa YANGA. Mchezaji huyo ni mchezaji wa timu nyingine ndiyo imemuuza katika timu ya Pyramid, huku YANGA yeye alikuwepo kwa mkopo. Hiyo ni kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari. Sasa mrithi wa Fiston Kalala MAYELE ndani ya YANGA, taarifa zake za kuaminika ziko kama ifuatavyo. Kupitia mitandao ya kijamii, huyu ni Kibe Zedon anasema hivi: YANGA Sports Club wanashusha chuma cha CAMEROON. Klabu ya YANGA Sports Club imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa CAMEROON Emmanuel DIKONGUE MAHOP mwenye umri wa miaka 28 kwa mkataba wa miaka miwili akitokea Canon Yaounde ya CAMEROON. Chanzo ni Kick 442 na ni chanzo cha habari kutokea nchini CAMEROON. DIKONGUE anaenda kuziba pengo la Fiston Kalala MAYELE ambaye ametimka klabuni hapo. Msimu uliopita alifunga mabao 11 na kutoa pasi za mabao 4. Mshambuliaji huyo anaenda kuwa nyota watatu wa CAMEROON kusajiliwa na timu za Tanzania msimu huu. Ukitazama mchezaji ambaye tayari ashasajiliwa, wachezaji waliosajiliwa watatu katika ligi kuu ya NBC Tanzania, kuna Emmanuel Dikong ambaye ndo amesajiliwa na timu hiyo ya YANGA. Kuna Leandre Essomba Onana ambaye amesajiliwa Simba. Kuna Chemelon Mvondo naye amesajiliwa Simba. Wawili wamesajiliwa Simba wanatokea CAMEROON, na huyo Emmanuel Dikong amesajiliwa na timu ya YANGA.